Mbunge Esther Bulaya amekabidhi vifaa vya michezo kwa timu 20 zitakazoshiriki mashindano yanayofahamika kwa jina la Bulaya Cup mwaka 2023, ambapo mashindano hayo yamegharimu zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 20. Akizungumza wakati wa kukabidhi vifaa kwa timu hizo, Bulaya amewataka waamuzi wa mashindano hayo kutenda haki kwa timu zote zitakazoshiriki, huku akiweka wazi lengo lake la kuanzisha mashindano hayo kwa kudai kuwa yeye na michezo ni damdam. Bulaya amekabidhi jezi na mipira kwa timu zote 20 ambazo zitashiriki katika michuano hiyo ya Bulaya Cup 2023 itakayodumu ndani ya mwezi mmoja, huku akiendelea kuahidi mashabiki na wapenzi wa soka wilaya ya Bunda kuwa yajayo yanafurahisha zaidi katika surprise zake, kwani bado hazijafika kikomo.
Leo ilikuwa siku ya kugawa vifaa vya michezo vyenye takriban milioni 7.5 kwa timu 22 za mpira wa football na timu 5 za mpira wa netball kwa ajili ya michuano ya Bulaya Cup 2023 ambayo itazinduliwa rasmi kwenye dimba la uwanja wa Sabasaba. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba kila kitu kitaenda vizuri, sababu huwezi ukaanza michuano kama watu hawana jezi, hawana mipira. Kwa hiyo mbali ya kwamba kutakuwa kuna mipira ya kuendeshea mazoezi kuendeshea ligi itakayodumu kwa takriban mwezi mmoja, lakini kila timu ina jezi na mpira. Kwa hiyo kila timu itakuwa ina jezi na mpira kwa ajili ya kucheza. Kila timu itakuwa ina mpira kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo hakutakuwa na kachumbali kwenye michuano yangu. Napozungumzia pia michuano ya Bulaya Cup, full package kweli. Kuna netball, kuna mpira wa miguu wa wanawake, kuna mpira wa miguu wa wanaume, kuna pool, kuna draft kwa ajili ya wazee, kuna bao kwa ajili ya wazee, lakini pia kuna mbio za watu wenye ulemavu. Kwa tumesema tusiache kila kundi, hata wao pia wanapenda kufurahi, wanapenda kuungana nasi. Kwa hiyo nikasema ni bora na wenyewe wajumuike nasi, na hiyo michezo mingine hiyo itakuwa siku ya kufunga, na kote kutakuwa na zawadi ambavyo kama mmesikia. Na kwa ujumla maandalizi ya michuano, zawadi, Bulaya Cup mwaka huu itakuwa imegharimu milioni 20. Hii idea mimi nilikuwa nayo. Of course Bulaya Cup unapozungumzia Bunda imeanza tangu 2011. Tangu nikiwa mbunge wa vijana ilikuwepo. Kuna muda kidogo kutokana na mambo mengi ika stop, lakini vijana wameniomba tena. Sasa wakikuomba wanao, wadogo zako, mama zako, baba zako, mimi ni nani nipinge? Kwa nikasema hamna shida, nipo kwa ajili ya kuwasaidia na wenyewe wapo kwa ajili ya kutoa burudani kwa wananchi wa Bunda ambao ni wapenda michezo. Na namshukuru Mungu kila kitu kiko vizuri, ni kazi kwao kuonyesha vipaji na kutoa burudani, na uzuri mpo mkiweka kwenye vyombo vya habari mtatoa fursa ya klabu mbalimbali kuona vipaji ambavyo vipo kwenye wilaya yetu wa Bunda na mkoa wa Mara kwa ujumla. Na tangu hii michuano imeanzisha, imetoa vijana wengi tu. Ukizungumzia akina Sabilo, watu wako huko Namungo, wako KMC, wengine wako Coastal Union. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kitu kinatoka. Lakini kuna Bunda Queens ambao kesho inacheza, timu yangu ambao nailea pia, wanacheza ligi kuu ya wanawake. Lakini kuna wachezaji watano wako kwenye timu ya taifa ya chini ya miaka 17 ya Serengeti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaanzisha, na mimi am happy kama kiongozi unaanzisha kitu kinacholeta matokeo chanya. Michezo ni ajira, michezo ni furaha, michezo inaleta umoja kwenye society.
Matamanio yako ni yapi?
Matamanio yangu ni kuona vipaji vingi vinatoka kwenye mkoa wetu wa Mara. Vipaji vingi vinatoka kwenye wilaya yetu ya Bunda. Siku moja nilikuwa naangalia Taifa Stars iko kwenye michuano ya kimataifa. Unaambiwa pale kuna wachezaji watano wametoka Bunda, wametoka mkoa wa Mara. Lakini vile vile tuone kina Nevatus wengine ambao walicheza biashara.
Tuwaone na wenyewe wakicheza UEFA. Siku hiyo na mimi nitakuwa ni ndoto yangu kwamba hawa walicheza Esther Cup. Leo wako Newcastle, leo wako Chelsea, leo wako Young African, leo wako Al Hilal, leo wako Barcelona. Inawezekana kwa sababu wote ni wachezaji wanatumia miguu na uwanjani wanakuwa 11. Kwa hiyo anything can happen. Itashirikisha timu 22 na wa kutoka kata zote 14 za jimbo la Bunda mjini na timu 5 za netball. Kwanza surprise ya kwanza niliwaambia ndio hii Bulaya Cup.
Okay.
And then surprise nyingine itakuwa confidential, watakutana nayo uwanjani.
Okay.
Yeah. Unajua la ya surprise yani tap unaiona. Alafu mimi mtu nikishamwambia, mimi mwenyewe nikiambiwa na surprise, yani hiyo nitafukunywa mpaka nijue ni nini. Kwa hiyo mimi surprise hiyo ya siku ya finali itakuja. Kama Sauti ya Zege atakuwepo atamuona. Kama atakuwepo Wolper, kama labda nitaamua kuwaita Aisha Mashauzi, binti wa Mara, nitaamua kumuita Kibibi, mtoto wa Tarime, wote hao mabinti wa Mara, jamani karibuni. Watu tusiinue tu vipaji kwenye michezo, lakini hata hapa Bunda kuna kundi la sayari wanaigiza. Hebu Kibibi njoo wa inspire hawa vijana. Au Aisha Mashauzi huku wewe ndo Mkuria wa kwanza kuimba taarabu, hebu njoo huku uibue wakulia wengine waweze kuimba taarabu. Kwa hiyo tuna talent nyingi.
Afisa utamaduni wa wilaya ya Bunda yeye akazungumzia swala la nidhamu kwa wachezaji watakaoshiriki mashindano ya Esther Bulaya, kitu ambacho kitawafanya wafike mbali zaidi.
Swala la nidhamu katika ulimwengu wa leo wa michezo ni swala muhimu sana na ambalo ndio linafanya vijana wengi wasisonge mbele katika michezo, sababu mchezaji akiwa na nidhamu mbovu, timu haiwezi ikamvumilia. Kwa hiyo lazima watakuwa wanamwacha. Nimesema hiyo kwa makusudi kwa sababu wiki juzi tulikuwa na mashindano ya ligi daraja la 4 ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tulishuhudia baadhi ya timu ambayo ilikuwa na wachezaji ambao walikuwa hawana nidhamu na walisababisha timu zao kuto qualify kwenda kwa ajili ya kwenda kucheza ligi daraja la 3 ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nalisisitiza, na hata kwa viongozi, baadhi ya timu ambazo zina viongozi ambao hawana nidhamu kiasi kwamba inashusha nidhamu ya vile vile ya nidhamu ya wanamichezo wao. Kwa hiyo swala la nidhamu katika michezo ni swala muhimu sana katika ili michezo iwe endelevu. Tangu kipindi kile ameanzisha mashindano ya Esther Bulaya Cup, tuliona ambavyo ilikuwa inajumuisha wachezaji wengi, ni wachezaji vijana wengi sana ambao walikuwa wanajitokeza karibu halmashauri nzima. Kwa hiyo vijana kupitia mashindano hayo, wengine waliweza kutoka ambao walijituma na ndio ambao sasa hivi tunawasikia katika maeneo mbalimbali na kwenye timu mbalimbali. Kwa hiyo hii michezo ni muhimu sana ambayo inakuwa chachu kwa kuinua vipaji vya wachezaji wadogo. Na wanapoenda timu zingine zinawaona na wanaenda.